Ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Yatamkeni, hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia.
Hujambo mpenzi mtazamaji wa Capuchin TV na kukaribisha kwenye kipindi chetu, kipindi kipya kabisa, wimbo wa katikati. Hapa tunasema hubirini kwa sauti za kuimba. Ni mimi nahodha wako Matu Salome, naomba tuweze kuandamana pamoja hadi tamati. Leo hii tunaongozwa na maneno kutoka kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 48 mstari ni wa 20. Maneno yenyewe yanasema, haya tokeni katika Babeli, kimbieni kutoka Wakaldayo, hubirini kwa sauti za kuimba, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia, semeni Bwana amemkomboa mtumishi wake Yakobo. Maneno hayo yanatuongoza leo kwenye kipindi chetu. Haimaanishi kwamba wimbo wa katikati kutoka kwenye Zaburi peke yake. Maneno yanaweza toka kama vile yametoka kwenye kitabu cha Nabii Isaya, yanaweza toka kwenye ule wimbo wa Maria ambao husema moyo wangu wamtukuza Bwana na roho yangu inafurahi. Wakati mwingine sisi huyapata kwenye wimbo wa katikati. Hapa tutajuzana mengi kuhusu wimbo wa katikati, tutaweza kuimba pamoja kwa sababu madhumuni haswa ya hiki kipindi ni kuweza kututayarisha sisi ambao tumejitwika jukumu la kuimba wimbo wa katikati kwenye makanisa yetu. Wakati mwingine unapata kwamba umechoka, huwezi kuunda tuni wakati ule, ama umepewa kwa ghafla, umeambiwa asubuhi kuna wimbo wa katikati tunataka utuimbie. Kwa hivyo hapa tutakuwa tukikupa tuni kadhaa ambapo unaweza chagua mwenyewe itakayokupendeza na uweze kuadhimisha ibada ya misa vilivyo. Tutakuwa tukikuletea hiki kipindi kila siku ya Jumamosi ndio kututayarisha hapo siku ya Jumapili tunapoenda kanisani tuweze kuimba wimbo vilivyo. Naomba tuungane pamoja kwa maana nimekuandalia wimbo wa katikati wa Jumapili ya kwanza ya kipindi cha Kwaresma. Mimi ndiye nitakayo kufungulia na naomba uweze kuandamana nami tuweze kuimba wimbo pamoja.
Hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia.
Ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyokujuza, tunaimba wimbo wa katikati wa Jumapili ya kwanza ya kipindi cha Kwaresma. Tuko katika mwaka B ama mwaka B, na wimbo wa katikati umetoka kwenye Zaburi 25 mstari ni wa 4 hadi wa 9, kiitikio ni mstari wa 10. Maneno ya kiitikio ni hivi: njia zote za Bwana ni fadhili na kweli. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli, kwao walishikao agano lake na shuhuda zake. Kwao walishikao agano lake na shuhuda zake. Kwa hivyo maneno yote ni haya: njia zote za Bwana ni fadhili na kweli, kwao walishikao agano lake na shuhuda zake. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli, kwao walishikao agano lake na shuhuda zake. Tutaimba.
Hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia.
Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli, kwa walishikao agano lake na shuhuda zake. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli, kwa walishikao agano lake na shuhuda zake. Ee Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, na kunifundisha. Maana Shuhuda zake. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwa walishikao agano lake na shuhuda zake. Ee Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuweko tokea zamani. Unikumbuke kwa kadiri ya fadhili zako, Ee Bwana, kwa ajili ya wema wako. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwa walishikao agano lake na shuhuda zake. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwa walishikao agano lake na shuhuda zake. Bwana yu mwema, mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia. Wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia yake. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwa walishikao agano lake na shuhuda zake. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwa walishikao agano lake na shuhuda zake. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwa walishikao agano lake na shuhuda zake. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwa walishikao agano lake na shuhuda zake. Ndugu mpenzi mtazamaji, japo mafua yakasumbua kidogo hapo, ni matumaini yangu kwamba umeweza kupokea hiyo tuni kwa ufasaha kabisa, na kama imeweza kukupendeza, naomba itumie pale kanisani kwako kuimba wimbo wa katikati. Tuungane hapa juma lijalo, mimi pamoja na mgeni wangu ambaye atakuletea tuni zingine ambazo unaweza tumia pale kanisani kwako kuimba wimbo wa katikati. Kwa sasa sina la kwamba ila kukutakia baraka yake Mwenyezi Mungu ikawe juu yako na familia yako. Mungu awabariki sana. Tupatane juma lijalo hapa hapa. Mimi nahodha wako Matu Salome. Tumsifu Yesu Kristo.
Hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia.
Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli.
Mapito yako. Uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli, kwa walishikao agano lake na shuhuda zake. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli, kwa walishikao agano lake na shuhuda zake. Ee Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuweko tokea zamani. Unikumbuke kwa kadiri ya fadhili zako, Ee Bwana, kwa ajili ya wema wako. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli, kwa walishikao agano lake na shuhuda zake. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli, kwa walishikao agano lake na shuhuda zake. Bwana yu mwema, mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia. Wenye upole atawaongoza kwa hukumu. Wenye upole atawafundisha njia yake. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli, kwa walishikao agano lake na shuhuda zake. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli, kwa walishikao agano lake na shuhuda zake. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli, kwa walishikao agano lake na shuhuda zake.
Hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa